Ndio.
Hawa watoto ni wa serikali, kesho watakuwa ni wahudumu wa mahospitali, mapolisi. Asa mimi nitakavyokaa, nashukuru sana kuwaunga mkono hawa vijana mpaka kufanikisha hapa. Mungu atawalipa, si hatuna cha kuwalipa. Kwa kweli sina, nimeishiwa hayo madawa.
Dawa hizo ni zipi mama?
Kama dawa akiwa mtoto ameumia.
Imetuchukua kama wiki 2 tulikuwa tukiwafahamisha wanafamilia wetu ya kwamba tulikuja kutembea kituo cha Safina ambacho kinapatikana Kigamboni Tuangoma, na tukakutana na changamoto ya kwamba kituo kina changamoto ya kodi. Walikuwa wamepitiliza miezi 2 kwenye miezi 6 ambao walitakiwa wailipe, na mimi nilifika hapa nikaambiwa kwamba kituo cha Safina kina idadi ya watoto 107 kama sijasahau. Jinsia zote zinapatikana hapa, dini zote pia wanapatikana, lakini umri tofauti tofauti, wakianzia umri wa miaka 2. Mama akawa amenifahamisha ya kwamba kabla hamjatufikiria kutuletea chochote, aidha chakula, godoro ama chochote, sisi tuna changamoto ya kodi. Mama aliyenifahamisha hilo swala ni huyo hapa. Tukaja kuwafahamisha wanafamilia na mwenye chochote kitu alichangia. Mwisho wa siku tukakamilisha kile kiasi cha kodi. Leo tumekuja kumkabidhi mama. Lakini pamoja na yote tumekutana na changamoto zingine ambazo tumeziona kwa macho yetu, na zingine mama amesema ya kwamba anatamani azungumze na watu ambao watamsikia waweze kumsaidia. Mama, tunatamani kwanza ujitambulishe jina, tambulisha kituo chako pamoja na sehemu ambapo kinapatikana, tufahamishe baada ya hiki ambako wanafamilia wetu wameukabidhi. Kwanza umejisikiaje, lakini vile vile tunatamani kujua kwamba changamoto ambayo unayo ni ipi kwa sasa hivi, kama kuna mtu ambaye atakusikia akusaidie. Kwanza tukufahamu kwa jina.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi kwa jina naitwa Biashura Mohamed Saidi, ni mlezi wa Safina hapa kituo.
Ndio.
Changamoto nilizozipitia hapa ambazo zinazonikabili kwa kweli ni makazi ya watoto.
Ndio.
Ukiwa na makazi ya kulaza watoto ni vyema sana, kwa sababu haihitaji kila mwaka wewe unafanya kuchangiwa. Kila mwaka utachangiwa mpaka lini? Swala hili kwa yeyote atakayesikia sauti yangu azingatie na anifuatilie huko niliko na tufanye kazi naye pamoja.
Ndio.
Kwa sababu hii kazi si yangu peke yangu.
Sawa sawa.
Kazi ya wote, kazi ya umma.
Ndio.
Hawa watoto ni wa serikali, kesho watakuwa ni wahudumu wa mahospitali, mapolisi. Asa mimi nitakavyokaa kimya, changamoto zao ziwakute, nitakuwa nimefanya makosa.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo mbali na hayo, mahali pa kulala, maeneo yapo, naweza katafutwa, mkaijua bei gani. Haya, isitoshe kwenye chakula, tunakuja mpaka kwenye magodoro, kwenye vitanda. Pia kuna niseme kuna dawa za kusaidia ambapo naweza nikakaa nazo mwenyewe hapa. Kwa kweli sina, nimeishiwa hayo madawa.
Dawa hizo ni zipi mama?
Kama dawa akiwa mtoto ameumia,
Za huduma ya kwanza unamaanisha?
Huduma ya kwanza natakiwa niwe nazo.
Ndio.
Sasa dawa hizo hakuna.
Ndio.
Utakuta kabati langu halina dawa. Pia isitoshe kuturudi kwenye neti. Neti pia ni mtihani kwangu, shuka ni mtihani. Kwa hiyo nachoomba wahisani, pia kuna maziwa ya watoto anatakiwa. Cowboy hapa nachukuaga mfuko wa kilo 25 unanisaidia kwa uji. Nyinyi wenyewe mnaona watoto wengine kama hawa hapa.
Bado wadogo.
Ehe, bado wadogo wanahitaji huduma tu kupata na maziwa ndo zaidi. Kwa hiyo nachoomba wahisani wangu, nashukuru kwa hilo. Pia vijana wangu wamekuja hapa, kwa kweli nimewasikitikia na wametekeleza wito wangu na ninawashukuru na ninaendelea kufanya kazi na wao.
Ndio.
Chochote atakachoweza kupata wao ndo watakaosimamia hata hapa. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana sana na kile mlichochangia kutoa.
Ndio.
Mimi nashukuru sana kuwaunga mkono hawa vijana mpaka kufanikisha hapa. Mungu atawalipa, si hatuna cha kuwalipa.
Asante mama.
Bali Mungu mwenyewe ndo atakayewalipeni.
Amina.
Na hiki mlichotoa wahisani, Mwenyezi Mungu azidi kuongezea pale kilipotoka, tupate zaidi na hilo. Kitu kikubwa mahali pa kuweka ubavu, basi kupata jengo la kulaza watoto.
Mama anasema ya kwamba kwa kodi kuchangiwa kila siku haoni kama itakuwa ni swala sahihi. Hivyo anatamani kama angejitokeza mtu ama watu ambao wangejua shida hichi kituo cha Safina kinachopatikana Tuangoma Kigamboni, ili wamsaidie kupata eneo lake yeye mwenyewe na watoto wake kwa ajili ya kuishi. Mama, kuna mtu labda angetamani kufahamu umeanza kuishi na watoto hawa kwa muda gani toka umeanza hii kazi ya kuishi nao?
Ni muda mrefu. Ni muda mrefu.
Kwa kumbukumbu labda
2006.
2006. Maana yake una miaka 20 mpaka hivi sasa.
Naelekea kwenye 18 hivi na.
18, 18. Kwanza hongera mama. Hongera kwa kujitolea.
Haya, asante, asante.
Basi ndio hivyo kwamba kama kuna mtu ambaye anaisikia sauti ya mama leo hii, mama anaitwa Ashura kutoka hapa kituo cha Tuangoma kinachoitwa Safina Kigamboni. Chochote ambacho utakuwa umebarikiwa wewe, unaowaona hapa ni wawakilishi tu, lakini chochote ambacho utakuwa umebarikiwa wewe, tambua ya kwamba kituo hichi kina shida na hicho kitu. Hata kama ni kidogo, wao watakipokea kwa ukubwa, kwa sababu ni changamoto yao. Huenda kwako wewe kisiwe changamoto, lakini kwa kituo hiki kinachopatikana hapa kikawa ni changamoto kwao. Kwa hiyo tunakuomba yoyote ambaye atakuwa ameguswa na chochote ambacho unacho, mama amesema kwamba sio pesa taslim peke yake anayohitaji, anahitaji umletee hicho kitu. Kwa mfano amesema anahitaji madawa kwa ajili ya huduma ya kwanza watoto wanapokuwa wameumia, labda mtoto ameugua usiku. Magodoro vile vile anahitaji chakula. Amesisitiza sana kwa sababu ni vitu ambavyo vinakuwa vinaisha mapema, lakini amesema neti, kuna nguo, kuna viatu. Kuna baadhi ya watoto hapa hawana viatu, lakini vile vile hawa watoto mnaowaona wengi pia wanasoma. Mahitaji ya shule pia wanahitaji kama watoto wengine. Kwa hiyo kwa chochote ambacho nakihisi ya kwamba yupo mwanao anakitumia nyumbani, hata hao unaowaona hapa pia wanakitumia kama hao ambao tuko nao majumbani. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye amebarikiwa chochote, sio lazima uwe na pesa jamani. Hata kama amebarikiwa mfuko wa unga, mfuko wa sabuni, mama amesema hapa, wewe unahusika na mambo ya madawa, unaweza ukatupatia hiyo first aid kit ama huduma ya kwanza. Mama anahitaji sana chochote ambacho unakisikia mama amekizungumza, aidha unacho sio pesa, unaweza ukakitumia, lakini huenda unacho katika mfumo wa pesa, basi tunaweza tukafanya kukinunua tukikabidhi hapa. Na ukumbuke ya kwamba tumebakiza mwezi mmoja tu wa kukichangia hichi kituo ili tuweze kuleta hicho kitu ambacho kwao ni changamoto. Kwa hiyo tunamuomba yoyote ambaye anaguswa na hili ambalo limezungumzwa hapa na mama, anaguswa na msaada wa watoto, basi atusaidie. Mama, tunaomba waage watu ambao wamekuchangia hichi kiasi cha pesa kwa ajili ya kodi, zungumza nao kwa kile ambacho wamekitoa, sisi tunakukabidhi.
Haya, asante.
Tunakukabidhi mama.
Mimi nashukuru sana kwa msaada mlioleta huu, na narudia tena kuzungumza.
Ndio. Ndio.
Nyinyi mliotoa hapa msaada kuchangia hapa, Mwenyezi Mungu azidi kuongeza zaidi ya hapo. Leo nimepokea hiki, kesho nitapokea zaidi ya hiki, na Mungu atawalipa, mimi sina cha kuwalipa.
Amin. Amin. Amin.
Asante.
Kwa wale ambao watahitaji kuwaona watoto hawa kwa wingi zaidi, maana wengine tumewaweka ndani hapo, wengine wako kule, ila tumeona kwa eneo hili tukuwekeeni wawakilishi. Kwa hiyo tunaomba kwa wale ambao watahitaji kuwaona, tunahitaji kuja kuwapa faraja hawa watoto, basi hiyo siku ambayo tutaitangaza kuja hapa, tunaombeni wote mje, kwa sababu hawa wote wanahitaji faraja zetu, na hao wengine ambao hatujawaita hapa wanahitaji faraja yangu mimi na wewe na mwingine yoyote yule. Msiishie tu kumchangia mama, njoni pia mtembelea mazingira. Yapo mengi ambayo mtajifunza kupitia vituo hivi, yako mengi mno. Na mimi nashauri wenye familia pia mnashauriwa kuja hapa, mngekuja mkashuhudia vitu ambavyo wanavipitia watoto pamoja na mama kama changamoto. Toka mwaka 2006 anasema na miaka 18 akihudumia huduma ya kuishi na watoto, na amesema yeye mwenyewe kwamba watoto ni wa jamii, sio wa kwake. Kesho hawa ndio watakao kuja kuwa askari, hawa ndio wahudumu wa mahospitali, hawa ndio watakao kuja kuwa madaktari wenu, walimu wako hapa. Kwa hiyo kama leo hii hutomjali mwalimu ambaye atakuja kumfundisha mjukuu wako kesho, nani atakayemjali kama sio wewe? Basi sisi tunashukuru kwa kile ambacho mlikitoa. Sisi ni wawakilishi tu wa kile ambacho nyie mlikikusanya. Kwa hiyo tumekuja kuwawakilisha hapa kama familia, na sisi tunasema asanteni sana kwa kile ambacho sisi mmetuwezesha tukilete hapa. Kwa wote, kwa wote, sio sisi, sio mama, sio ninyi, tubarikiwe wote kwa kile ambacho tumekikamilisha. Wote tuseme inshallah. Basi tuendelee kuwachangia kwenye kile ambacho mama amekizungumza hapa. Asanteni sana.